Haleluya. Unaweza ukasema kwamba ndugu, sasa unasema ni roho wa adui, maana akiwa nje ya neno ni roho wa yule adui, lakini akiwa kwenye neno la Mungu ni roho wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tuende sasa katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 10 mstari wa ngapi? Wa 17. Ufunuo 10:7. Ufunuo 10:7. Oho, ni hapa hapa. Anasema hivi: sipokuwa katika sauti ya sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama ilivyo alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wasomaji wa Biblia ambao wanafuatilia, herufi kubwa ya M, M kubwa, ukiona imeandikwa M kubwa ni kiumbe cha mbinguni. Ukiona M ndogo imeandikwa ni kiumbe cha duniani. Kwa hiyo hapa ameandika M ndogo, inaonyesha ni kiumbe cha duniani. Kwa hiyo inaungana na ile Malaki sura ya 4 mstari wa 5. Elia ataletwa, ni mjumbe ambaye yeye ni mwanadamu, lakini roho ya Mungu wa Elia atakuwa ndani yake, naye ana kazi moja, atarudisha mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Haleluya, amina, amina. Saa nyingine hata ukiangalia unasema kwamba maandiko yamekolea. Hebu tuende katika kitabu cha Zakaria sura ya 14 na fungu la 7. Zakaria 14 fungu la 7. Ehe, sawa. Upepo unapeperusha karatasi. Tutavumiliana. Naona naenda kumalizia msingi, huenda nikaenda kwenye somo. Mstari wa 7 anasema hivi, ninasoma katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema lakini itakuwa siku moja iliyojulikana na Bwana, si mchana wala si usiku, lakini itakuwa ya kwamba wakati wa jioni kutakuweko nuru. Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba maji yaliyo hai yatatoka katika Yerusalemu. Nusu yake itakwenda upande wa bahari ya mashariki na nusu yake upande wa bahari ya magharibi. Wakati wa hali na wakati wa baridi itakuwa hivi. Na Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake mmoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haitakuwa asubuhi wala haitakuwa mchana, lakini majira ya jioni kutakuweko nuru. Tunaona majira ya jioni, yani sasa jioni, kila mmoja anarudi. Kwa hiyo hili limenenwa kinabii. Hili limenenwa kinabii, inaonyesha ni mwisho kabisa wa ulimwengu. Itabidi nuru izuke tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nuru iliyoanza mashariki, jua lile ambalo linalochomoza mashariki halina budi kwenda na rangi hiyo hiyo mpaka wakati wa mwisho. Ukiona limekuwa tofauti, limekuwa la buluu, italeta shida. Lakini tunakuta kwamba kama injili ilianza kwa mitume, wakaambia watu watubu, watakapotubu ndipo wabatizwe. Haleluya! Watubu wabatizwe kwa maji mengi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na mteule wakati wa mwisho itabidi yeye, inabidi kama anarudi kwenye neno la kweli la Mungu, itabidi atubu na kubatizwa. Hakuna habari ya kujiunga. Saa ya kujiunga imepita. Tunataka kwenda nyumbani kwa Mungu.
Ulimwengu umechosha, ulimwengu umechosha, tunataka kuondoka. Na neno limewekwa wazi, anasema wakati wa jioni kutakuweko nuru. Haitakuwa asubuhi wala haitakuwa mchana, lakini majira ya jioni kutakuweko nuru, na wana wa nuru wataiona nuru. Unajua kitu kinachofanyika, mwana wa Mungu, kama ulikusudiwa uzima, unaelewa hii ni sauti ya Mungu. Lakini kama wewe si mkusudiwa, kama si neno la Mungu, kama ni neno la Mungu utaliamini neno, kama si neno la Mungu itakataa, itagoma kwako. Haleluya! Hata wangesema kwamba wanakupa vyeo, hata kama watasema kwamba wewe utakuwa mkuu sijui nini na nini, itagoma, kwa sababu unajua hicho cheo kitapita. Kuna kitu ambacho hakipiti, neno la Mungu. Na ukishashika neno la Mungu una uzima milele, umepita mautini kuingia uzimani. Chagua moja, uwe na sifa ya dunia ukangamie, au uchukue Yesu Kristo maishani mwako, neno ulikalishe ndani yako. Haijalishi mwanadamu atakucheka, haijalishi mwanadamu atakudharau, haijalishi chochote utakachofanya, ni mwanadamu ameumbwa kama wewe. Kwa nini umjali mwanadamu? Haleluya! Inapasa muogope Mungu kuliko wanadamu, maana hao wanadamu wameumbwa kama wewe. Kwa nini waogope? Kama neno la Mungu linasema tubu, tubu. Kama neno la Mungu linasema batizwa, batizwa. Tubu. Kitu cha kwanza ni kutubu, sio kuingia tu. Sasa hivi watu walishabadilisha Injili, wanasema kwamba njoo ujiunge, maana ukishajiunga, ukijiunga kwetu, basi hata misaada tutakutolea, hata utakapopata shida, yaani ukipata shida tutakusaidia. Usipokuja kwetu kafanya ibada, hata ukifiwa hatuna shughuli na wewe. Acha mwanadamu asiwe na shughuli, lakini Bwana awe na shughuli na wewe. Haleluya! Ninahubiri kwa injili hii ya Kristo, sionei haya, kwa sababu ni Mungu. Mungu ndiye amekuumba na kuweka duniani. Kwa nini uwe mtumwa wa wanadamu? Kwa nini uwe mtumwa wa kitu fulani? Uwe mtumwa wa Yesu Kristo. Kama neno linasema tubu, tubu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu wetu natusaidie. Ni maamuzi yako ndugu. Heshimu kile ambacho umekiweka moyoni mwako au acha, liangalie neno la Mungu linakuambia nini. Hicho ndicho kimbilia, maana kwenye neno kuna usalama, kwenye neno kuna uzima. Anasema kwamba ukiliamini neno umepita mautini kuingia uzimani. Chagua moja, uingie mautini au uende uzimani. Uwe ni kijana, uwe ni binti, uwe ni nani, mzee, Biblia inasema kwamba amini. Ukishaamini neno la Mungu umepita mautini kuingia uzimani. Hilo hilo ndilo walioamini. Haleluya! Walioamini manabii waliamini hilo hilo neno, liliwashindia, liliwapigania, hata liwafanya wana wa mitume, ilifanya yani wale manabii wakashinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaona watu ambao walichukuliwa, watu watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, kwa sababu waliamini neno hili hili, Bwana ilibidi aingie kazini, kawatetea. Danieli anachukuliwa, anapelekwa kwenye tundu la simba ambao wana njaa muda mrefu. Ilikuwa kwamba kabla hajaanguka chini ilikuwa ni hukumu ya kifo, lakini hili neno aliloliamini ilifanya simba washindwe kuweza kumzuru. Ni hili hili neno. Haleluya! Tumesema kwamba Yesu Kristo ni yeye yule alivyokuwa jana, ndivyo anapaswa kuwa leo, ndivyo atakavyokuwa milele na milele. Kama neno hili liliwashindia wenzetu na sisi wenyewe, basi sisi tukiliamini neno litatushindia. Hatuna shaka Biblia ilichosema ni cha kweli tu. Mwanadamu awe mwongo, pasta awe mwongo, mhubiri kama mimi awe mwongo, lakini neno la Mungu ni kweli yote. Haleluya, amina na amina. Watu wanasema kwamba njoo, njoo, njoo jiunge, njoo jiunge, lakini injili hii inasema tu ni maamuzi yako mwenyewe. Uende ukijiunge ufe, uende utubu uwe na uzima milele, uende utubu uwe na uzima milele ukamuone Mungu, au jiunge umkose Mungu uende jehanamu. Bora kabisa ni mwamini Kristo nipate uzima milele. Una shida gani mwanadamu? Una shida gani mwanadamu wa kijiji cha Kitwe? Una shida gani? Labda umejiunga mara kadhaa kwenye dini, lakini sasa dhambi haitoki. Una shida gani? Anasema njoo. Huenda umejiunga, huenda sasa unaimba na kwaya, umepewa na vyeo, umepewa sijini na nini, lakini dhambi haitoki ndani yako.
Ulikosa maingilio. Ngoja nikwambie, kila vitu katika dunia vinaenda viwili viwili. Kuna msichana, kama wewe ni kijana, unaenda kumtafuta, akikubali ndiye anakuwa ni mchumba wako. Akikubali, kama hajakubali, huwezi ukasema kwamba nimemchumbia yule msichana, utashia tu kumwona itatosha. Lakini kama ameitika kwenye kinywa chake, unajua kwamba huyu ninapasa nimlipie. Basi uchumba wa sasa hivi wa wanadamu unamaanisha uchumba mwingine ambao upo kiroho. Kristo naye anachumbia bibi harusi wake,
Amina. Kweli.
Anamchumbia. Wewe unapokubali, ukishakubali ndio unaenda sasa, mnaenda madhabahuni, kanisani. Sio hizi chumba ambazo wanafanya mitaani, wanaanza sijui kusemezana huko, hata inaingiza shidani. Lakini uchumba ulio wa kweli inabidi uletwe kanisani na watu wote washuhudie mapatano na maagano yenu, jinsi ambavyo mnakubaliana, eh? Inabidi uhakikishwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndivyo ilivyo mpaka leo. Sasa hivi mwamini wa kweli huwezi ukaenda kujiunga. Sasa inakuingiza kwenye hali fulani ya kilio ndani, unamlilia Bwana, Bwana nisamehe, Bwana nirehemu, nilikuwa mwenye dhambi. Wewe usiseme mimi ni kijana maarufu, nianze kujidhararisha. Kama wewe utaona kwamba wewe ni maarufu, sasa kule utadharaulika milele. Amua moja, udharaulike hapa, lakini ukaheshimiwe milele.